Kuna nabii katajwa kwa sifa njema katika Uislamu, hakuna kama Yesu. Ana sifa tano katajwa ndani ya Uislamu, hakuna dini yote inamtaja. Kwanza ndo mtoto pekee kazaliwa bila ya baba wala mama, Qur'ani nakubali. Lakini la pili, Qur'ani nakubali Yesu ndo kazaliwa na mwanamke bora kuliko wote duniani. Sio mamake Muhammad mwanamke bora kuliko wote duniani. Qur'ani haijasema hivyo. Mamake Yesu ndo katajwa kuwa mwanamke bora. Qur'ani katika surati Ali Imran aya 46, Mungu anasema Mariamu amemteua, amemchagua, amemtukuza na amemfanya mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Huu ni wahai anashushiwa Muhammad na Amina ashazaliwa ashakufa. Mamake Yesu ndo anatajwa kuwa mwanamke bora. Lakini mama huyu kala vyakula vya peponi akiwa duniani. Hakuna mwanadamu wa kawaida alokula vyakula vya peponi akiwa duniani isipokuwa Mariamu. Na lau sisi Waislamu tungekuwa tuna sifa ya kutukuza watu, huyu Mariamu tungemwita Mungu kabisa. Maana Qur'an inasema kala vyakula vya peponi, ingekuwa mke wake Mungu, anatoa misosi duniani.